Jina langu ni Abeidi Makarabo, kijana mwenye changamoto ya ulemavu ambaye amechagua kuitumia changamoto hiyo kama fursa ya kuugusa ulimwengu wa watu wenye uhitaji na changamoto kama hii ya ulemavu, kuwapa neno la faraja kwamba ulemavu sio kushindwa. Siku ya leo tarehe mosi Januari ya mwaka 2021 nimefanya ziara katika hospitali ya Mtakatifu John wa Paulo wa Pili Kaliua pamoja na kituo cha afya cha Kaliua kwa dhamira moja ya kupeleka faraja kwa wagonjwa. Huu ni mwendelezo wa ziara yangu kwa watu wenye uhitaji ambayo niliianzisha Desemba 12 mwaka 2020 kule Dar es Salaam, kwa kuzingatia na kutambua Mungu alichonitendea kwenye maisha yangu. Mimi ambaye nilikuwa si mlemavu miaka 5 iliyopita na changamoto nyingi ambazo nilizipata baada ya kupata changamoto ya ulemavu ikiwemo maradhi ya muda mrefu, nimekumbuka ushuhuda wangu na kutazama kule Mungu amenitoa, nikaona jambo pekee ambalo linaweza likaugusa moyo wa Mungu ikamaanisha shukrani yangu ni kuja kuwaona wahitaji ambao ni wagonjwa, lakini pia ikiwa ni sehemu ya kukumbuka ile miaka 3 ambayo na mimi nililazwa hospitalini na kuzitambua zile changamoto za kulazwa wodini kwa muda mrefu, basi nikaona nije nitoe neno la faraja kwa wagonjwa katika hospitali hizi mbili. Heri ya mwaka mpya jamani. Kwa sasa ukinitazama nipo kwenye kiti, nina ulemavu lakini sio wa kuzaliwa nao. Nilipata changamoto ya maradhi, kuugua kwa muda mrefu miaka kama 5 iliyopita. Nililala wodini miaka 3 mfululizo. Nilipata maradhi ambayo yalikuwa yamebakiza kidogo sana kuchukua uhai wangu. Ni ugonjwa wa TB ya mifupa. Nilipoteza kabisa matumaini. Lakini kwa sababu ya imani na Mungu ambaye nilimtazama, alinipa tena nafasi nyingine ya kuishi. Sasa nimerejea nyumbani Kaliua, licha ya kwamba ndiyo nipo kwenye kiti, lakini ninayo shukrani kwa Mungu. Nikitazama kule ambako alinitoa, nikitazama magonjwa aliyoniponya, nikasema shukrani pekee ni kukumbuka na kuenzi zile changamoto ambazo nilizipitia, japo kwa dakika 5 kuja kuzungumza na nyie ndugu zangu ambao mko kwenye vitanda ambavyo, kwa hiyo nimekuja kuwapa neno la matumaini ya kwamba Mungu yupo na nyie, mtapona. Lakini nikasema pia tuombe pamoja na nyie yule Mungu ambaye alinitoa kitandani. Kumbuka mimi nilikuwa siwezi hata kukaa kama nyie. Nililala kifudifudi kwa kulalia tumbo mfululizo mwaka mzima. Mwili wangu ulipata madonda makubwa. Kama unavyoweza ukaona baadhi ya makovu ni ushahidi wa ninachokiongea. Ni sehemu tu ya makovu machache ambayo niliyapata kwa sababu ya kulala. Na hii nafasi naitumia pia kuwakumbusha kile ambacho wauguzi wamekuwa wakiwasisitiza, usilalie sehemu moja, upande mmoja wa mwili kwa zaidi ya masaa 2, kwa sababu unaweza kusababisha madonda kama haya ambayo mimi yalinitesa kwa miaka 3. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuwatia moyo kwa ajili ya dawa mnazozitumia, kutumia dawa na vyakula ambavyo mnavipata, lakini zaidi kuambia kwamba hawa wauguzi waliopo hapa kazi yao ni kukutibu tu, lakini anayeponya ni Mungu, anayeponya ni Yesu. Amen. Tumeambiwa wodi hii ni ya wazazi. Kuna ambao mnasubiria dakika chache tu kupata muujiza wenu. Na labda ndugu yangu tungejua kuna ambaye labda amepata bahati ya kujifungua ndani ya mwaka huu 2021 na
Kujifungua kawaida.
kujifungua tu na mtoto wake ambao wapo salama. Wapo. Wow. Akasema Mungu akitupatia mtoto tarehe hii ya leo, basi mimi nitashiriki kwenye gharama zile za kujifungua. Kwa hiyo tutakwenda kuclear hiyo bili leo ya zile gharama za kujifungua, ikiwa ni shukrani kwa Mungu na kumweka mikononi mwa Mungu huyu mtoto ambaye amezaliwa tarehe 1. Anaitwa nani? Basi wapendwa, tunayo furaha kwamba Mungu ametupatia mtoto huyo ikiwa ni zawadi, pamoja na mama yake, wote ni wazima. Lakini kuna wengine hapa tunaamini kabla ya saa 6 watapatikana, si ndio?
Kwa sababu tunao mama zetu ambao nafikiri wanajiangalia hapa, ila Mungu ni mwema. Tunapoenda sasa kuomba, jana niliwapa msingi mmoja kutoka kwenye kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote. Kwa neno, iwe ni maradhi, iwe ni kujifungua, iwe ni nini, iwe ni siza, iwe ni normal labor, hatutakiwi kujisumbua lolote kwa neno lolote, ila tunatakiwa kusali, kuomba pamoja na shukrani. Sabuni kidogo tutakuwa nesi. Ongea. Sasa kwa nini hujui jina? Kwa nini hujui jina mpaka sasa? Okay. Pole na hongera. Hongera sana. Kamezaliwa. Oh, beautiful. Kasichana kavulana? Kasichana. Kanapendeza. Kamezaliwa saa ngapi? Saa 7. Wow. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021. Mwenyezi Mungu Baba, nakushukuru kwa sababu ya mtoto huyu. Wewe umemwezesha kuiona dunia siku ya kwanza ya mwaka 2021. Baba, ninamfunika kwa damu yako ya thamani. Ninamkinga na mabaya yote ya duniani. Kwa kuwa amepata nafasi ya kukutana na watumishi wa Mungu siku hii ya leo. Mungu, tunaomba nuru yako ikamwangazia mtoto huyu, awe mtoto wa nuru, akapate kufanyika kuwa baraka kwa wazazi wake Bwana, kama jinsi ambavyo Mungu amenifanya kuwa baraka kwa wazazi, na mtoto huyu Bwana anamtangazia baraka na ulinzi wako, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Baada ya kufika Kaliua nilitembelea hizi hospitali, nikazungumza na uongozi, nikaelezwa hitaji kubwa ni sabuni, kwa sababu kuna changamoto ya usafi. Kwa mujibu wa mganga mkuu wa hospitali ya Mtakatifu John Paul wa Pili, alinieleza kwamba hitaji kubwa ni sabuni pamoja na maji. Na mimi nikapita huko huko kwenye hayo mahitaji, nikaona ninunue sabuni kidogo kwa ajili ya wagonjwa hawa waliolazwa. Na mimi pia najua kwamba sabuni ni hitaji muhimu sana, kwa sababu wodini tunachafua nguo kwa namna mbalimbali, mashuka kusafisha na nini. Tukaweka sabuni na maji kidogo kwa ajili ya kunywea dawa hapa hospitalini. Lakini sambamba na hiyo, kwa kutambua leo ni Januari mosi, ni mwaka mpya, kuna mtoto amezaliwa leo. Mimi niliweka nadhiri kwamba mtoto au watoto watakaozaliwa tarehe ya leo, mimi nitawalipia wazazi wao, nitawalipia gharama zile za uzazi. Na tumefanya hivyo. Kwa bahati tumepata mzazi mmoja pale hospitali ya Mtakatifu John Paul wa Pili Kaliua, amepata mtoto wake majira ya saa 7 siku hii ya tarehe 1, na tumefanya mchakato wa kulipa gharama za matibabu yake, ikiwa pia ni shukrani yetu kwa Mungu. Katika mengi ambayo nimeyaona, kubwa zaidi ni la mama ambaye alijifungua kwa njia ya operesheni. Bahati mbaya mtoto alifariki, na bahati mbaya zaidi kile kidonda cha operesheni kikajirudia tena. Hiyo ilinigusa pia kwa sababu nimemtazama yule mama ameanza kupata madonda yale yanayosababishwa na kulala muda mrefu. Nikirejea kwenye historia yangu, moja kati ya vitu vilinitesa sana kwenye ile miaka mitatu ni madonda yanayoitwa kitaalamu kama bed sores. Nimeguswa sana na yule mama kwa sababu naviogopa sana vile vidonda. Kwa hiyo mama, mimi ni Abeid, ni ndugu yako, nimekuja kukwambia ya kwamba usivunjike moyo kwa kilichotokea. Tumeagizwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Umenitazama mimi hapa nimeingia, ninatumia kiti, nina ulemavu lakini sikuzaliwa nao. Ni changamoto ambayo nimeipata miaka 5 iliyopita. Ni ulemavu ambao umenipata nikiwa mtu mzima najitambua. Lakini bado nina matumaini. Kwa hiyo kupoteza na kupata yote ni mapenzi ya Mungu. Lakini tunaangalia lililo kusudi lake katika huko kupoteza na katika huko kupata. Maana kupoteza kwingine huwa kunalenga maandalio ya wewe kupokea zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Shindeka Sungwa, ni mkazi wa kata ya Zugimlole, kijiji cha Uyumbu, wilaya ya Kaliua. Mke wangu alipata uchungu ilikuwa tarehe 22 mwezi huu wa 12 uliopita mwaka jana.
Baada ya kupata uchungu muda wa masaa kama mawili matatu, nikakodi bodaboda pikipiki, tukaja hapa. Bahati nzuri nikawakuta manesi wakanipokea na daktari wangu akanipokea, mke wangu akamfanyia operation, ila kile kiumbe Mwenyezi Mungu alikichukua yeye mwenyewe kwa sababu ndio alikiweka mle tumboni na akaweza tena kukichukua. Basi mke wangu akaendelea kuwa na maumivu. Baada ya kuagwa tena Jumanne ile ya tarehe kama 23 Jumanne, mke wangu ile sehemu ya operation maji yakatoka. Ina maana daktari akaniambia kwamba subiri nikufanyie utaratibu, labda kuna sehemu ilikosewa kosewa. Mke wangu akafanyia operation kwa mara ya pili. Kwa sasa hivi anauguza donda la mara ya pili. Kwa hiyo nashukuru sana idara ya afya na upashanaji habari kuja kunitembelea pamoja na madaktari wangu kwa wote kwa pamoja wananifanyia ushirikiano, kila kinachopelea wananipa maelekezo naenda kununua.
Lakini swala jingine ambalo limenigusa moyo wangu na kuona kumbe kuna haja ya kufanya zaidi ni yule mama ambaye hana mtu anayemsaidia kwenye matibabu. Amechangiwa fedha na ndugu zake huko nyumbani, akaletwa hapa hospitali katika kwenye kituo cha afya cha Kaliua, lakini hana msaada wowote, hana mtu. Yaani sisi tuliokuja leo ndio tumefanyika kuwa faraja yake, angalau kwa kumpatia pesa kidogo ya chakula, maji pamoja na matibabu.
Kwanza kabisa nilipokuja huku kwenye hospitali walinichangia wa kina Nzengo. Nakaa peke yangu tu na watoto wangu. Kakaugua sasa haka. Wakanichangia wana Nzengo hela ya kuja huku.
Kwa hivyo hapa ulipo uko na nani?
Niko peke yangu tu.
Na matibabu ya nani anakulipia?
Sina hata wa kunilipia matibabu.
Na mtoto ana muda gani tangu aanze kuumwa?
Hapa hospitali nilikuja Jumatatu.
Kwa hiyo hata chakula, nani anakuhudumia chakula?
Chakula kwa sasa na hela nimemaliza ile ya kula.
Na unaishije kwa ujumla na hali ya maisha hapo hospitali kwako binafsi ikoje?
Kwamba naishije.
Eh.
Nilikuwa na kahela tu kadogo nimekamaliza sasa.
Baba wa huyu mtoto.
Alishaka ondoka ameenda Kahama.
Neno moja ambalo nataka niseme nikiwawakilisha hawa wapendwa ni mmoja, kwamba huu ndo wakati wa wewe kumtazama Mungu peke yake. Msaada wa karibu uliobaki ni wa Mungu. Ndio maana na sisi tumekuja kukupa tumaini na kukuondoa wasiwasi kwamba usiogope, kwa sababu Mungu anamjua vyema huyu mtoto na anayajua mapito unayoyapitia, na yeye ni mwema kwako, hata kuacha. Tumchangie kwa chochote. Nesi, hata wewe hili linakuhusu mpendwa. Najua unamuuguza. Naomba hata buku. Asante mama. Asante. Asante mama, asante. Fikiria sisi tunawaza size turudi tukapambane na mapilau na masoda, lakini mwenzetu hajui pilau. Asante, asante baba. Mungu akubariki sana. Hajui pilau, hajui soda iko vipi. Anachokijua yeye tu ni kesho iamke aseme asante Mungu. Kuna mwingine ambaye anaweza kutuongezea kidogo. 1, 2, 3, 4, 40, 5, 5. Okay. Yeah. Haka kaela hawa ndugu wamekuchangia kuongezea kwenye hela yako ya chakula. Utanunua ka chakula na hiki
Nawashukuru sana Wakristo kwa hali mlionisaidia. Mungu awabariki sana.
Kituo changu tulivyogundua kwamba hana msaada wowote, baada ya kuona ndugu tunatoa namba za simu tunawapigia, lakini hawapatikani.
Tuliamua kuingia mifukoni kwa kuchangishana na kuambia watumishi kwamba huyu mama hana msaada wowote. Zaidi zaidi tutamsaidia si kwa kumpa dawa na kumpa chakula na kumpa sabuni, kwa kila kitu anategemea sisi. Kwa ni mgonjwa ambaye tunahangaika naye si wenyewe, tunamchukulia kama ndugu yetu. Hatuna namna zaidi ya kumsaidia kuingia mfukoni. Chochote tutachojaliwa tunachangishana ili maisha yaendelee. Wakati huo tunaendelea kutrace ndugu zake tutapata wapi jinsi ya kumrudisha kwao. Kwa kifupi, mtoto ameshapona lakini hana kwa kuelekea. Na pia tukimwacha hivyo bila kula chakula, magonjwa yatarudi tena kwa huyo mtoto.
Kumbe nimejifunza, ukitembea ndio utaona mambo mengi. Ningekuwa nyumbani nisingejua kwamba kuna huyo mhitaji. Na ninatumia hii nafasi kutoa wito kwa Watanzania wenzangu, tujenge utamaduni wa kuwatembelea wagonjwa na kupeleka faraja kwa wagonjwa. Fikiria leo ni siku ya kusherehekea mwaka mpya, uko na familia yako nyumbani, ila yuko mtu mmoja kitandani, hana mtu hata mmoja wa kumwambia heri ya mwaka mpya. Tunapowatembelea wanajisikia faraja, na tunapowatembelea tunazijua changamoto zao na tunapata fursa ya kuwasaidia. Na unapomsaidia muhitaji, hususan mgonjwa, unakuwa umepanda mbegu kwenye udongo wenye rutuba, umejiwekea hazina kwa baadaye. Niseme hivi, mimi nimekuja Kaliua ikiwa ni miaka 6 tangu nilivyoondoka. Nimeacha ndugu, jamaa na marafiki, na hao ndio wameliwezesha hili jambo. Hata hiyo michango ya kuwawezesha hao wamama na nini, umeshuhudia mwenyewe. Tumechangishana pale, pesa imetoka. Mimi nilikuwa na sadaka yangu ndiyo kiasi fulani ambacho nilikitenga kwa ajili ya swala hili, ila siwezi kutembea kifua mbele kwamba nimefanya peke yangu. Nimesaidiwa na rafiki zangu, nimesaidiwa na wazazi wangu, nimesaidiwa na ndugu zangu, nimesaidiwa na Kaliua. Kaliua imenibeba, Kaliua imenisindikiza. Nasema asante Kaliua.